Starehe ya jamaa wawili katika baa hii ya starehe iliyoko Nyeri ilivurugwa jana jioni baada ya mwanamke mmoja kuwafumania wawili hao wakikata kiu chao cha kileo na kumuua mmoja wao kwa jina Naphtal Rubua Gathanji.
Msichana mwenye amefanya hili tendo anakuanga na bwana yake. Sasa walikuwa na ugomvi wa kinyumbani kutoka jana. Sasa leo ndio hiyo tukio iendelee. Walianza eti huyo msichana akatoka kwenye anaishi akakuja amejibebea kisu na chupa ya pombe.
Tukio lililosababisha wakubwa kwa wadogo kusogea karibu na baa hii wakitafakari yaliyotukia. Yadaiwa kuwa mwanamke huyo alimuua Rubua kwa tetesi kuwa alikuwa akimshauri mwanamume huyo kuwa na wapenzi nje ya ndoa yao kisha kumsaidia katika kuficha siri.
Sisi tulisikia habari kutoka saa 6 hivi ati alidungwa na kisu na rafiki, sijui kama ni rafikie msichana.
Nikifika hapa kwa hii machine nikaona watu wengine wanatoka huko chini wanakuja bio. Tayari nikiingia huko nikakutana na huyo jamaa ameanguka chini.
Juhudi za kumrejeshea uhai wake hazikufaulu.
Nilikimbia kwa haraka na nikaenda mpaka pahali alikuwa, lakini wakati mimi nilimuona alikuwa tayari ameaga.
Kwa sasa polisi wanamsaka mwanamke huyo ambaye alikwepa baada ya kisa hicho. Kwingineko, wakazi wa Kikorgot katika kaunti ya Uasin Gishu waliamkia tukio la kuhuzunisha ambapo mwanamke mmoja alipatikana ameuawa huku mumewe akiwa amepoteza fahamu kando yake. Majirani wanasema kuwa wanandoa hao wamekuwa wakizozana kwa muda kabla ya mkasa huo kutokea.
Okay, hatukusikia kelele. Kelele yenye nilisikia tu ilikuwa mbwa yangu ilipweka sana ikisurround hapo hivi. Nikatoka nje usiku, ilikuwa kitu kama saa 8. Nikasema huenda ng'ombe ama kondoo imetoka. So kukuja hivi tu naona mbwa tu inapweka, mimi sikushughulika, nikarudi back. Vile niliona ng'ombe na kondoo ziko sawa, mimi nikarudi kwa nyumba.
Polisi wanamzuia mwanamume huyo kwa uchunguzi zaidi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.